Mithali sura 18 mstari wa 20 na 21, neno la Mungu linasemaje? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Uzima na mauti huwa katika uweza wa ulimi, na wao wanaopenda watakula matunda yake. Tumbo la mtu litajazwa matunda. Kwa kuna tumbo, kuna matunda ya kinywa chake, atashiba, kuna kushiba mazao, kuna mazao ya midomo yake. Anasema uzima na mauti huwa katika uweza wa ulimi, the power of life and death. Anaposema ile uweza ni nguvu ya kwenye swala zima la kuwa na uzima au swala zima la kuwa na mauti, limefichwa ndani ya ulimi. Anasema na wanaopenda ule ulimi watakula matunda yake. Kwa maana yake nini? Matokeo ya mambo ya maisha ya mwanadamu, mambo yanayotokea kwenye maisha ya mwanadamu ni matokeo ya kazi ya ulimi wake, kwa sababu nguvu ya uzima na nguvu ya kuua, nguvu ya kuhuisha na nguvu ya kuua, Mungu alideposit kwenye ulimi. Alipomuumba mtu akachukua ulimi wa mtu akaweka vitu ndani yake, kama vile ambavyo alipomuumba nyoka, kwenye meno ya nyoka aliweka sumu, ili nyoka aking'ata ile sumu ipite kwenye meno iingie kwako ili kumaliza. Kwa Mungu alijua kabisa kwamba mwanadamu alipomuumba akamwekea mfumo, akaweka na ulimi ndani yake, akadeposit nguvu ya kuua vitu kwenye maisha yake na ya kuinua vitu kwenye maisha yake, ya kuharibu vitu kwenye maisha yake na kujenga vitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo anasema kwamba mazao atakayopata, matokeo atakayoyapata, tumbo lako litakalojazwa, kitu kitakachoingia ndani ya tumbo lako kitakuwa ni matokeo ya mdomo wako. Kwa hiyo kama tumbo la mtu itajaza matunda ya kinywa, kwa maana yake maneno ni mbegu, ikiachiliwa mahali inaota, na neno lolote linazaa kitu. Kwa inategemeana lizae tunda gani. Kuna matunda mengine ni sumu, ukila unakufa. Wafalme wa Pili sura ya 6, palipokuwa na njaa kipindi kile, wana wa manabii wakaenda kondeni kuchoma matunda, wakachoma matunda mwitu, wakayapika. Walipokula wakapiga kelele, Bwana Bwana, mauti imo sufuriani. Kwa kuna matunda mengine ni sumu, ukila unakufa, lakini kuna mengine ukila unapata afya. Sasa Mungu anasema kuna maneno yakitoka kwenye kinywa chako yanaua hatima kwako au yatainua hatima kwako. Ndio maana asubuhi ya kwako ni muhimu sana kuangalia neno gani unaliachilia kwenye asubuhi ya kwako, lakini pia kwenye maisha yako, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako lazima upande mbegu. Mwaka huu kusudia kujisemesha na kujiambia kile ambacho unataka kitokee kwenye maisha yako, sababu Mungu alipomuumba mtu alimdesign kwa namna ambavyo mtu aongee anachokitaka, sio aongee alichonacho. Kwa katika ulimwengu wa roho ukiongea kitu, ulimwengu wa roho unajua kwamba huyu anataka hiki kitu. Kwa hiyo usiongee shida ulizonazo, ongea majibu ya shida ulizonazo. Usiongee changamoto ulizonazo, ongea matokeo au aina ya maisha baada ya changamoto ulizonazo. Ndio maana neno la Mungu likasema kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa, kwamba katikati ya udhaifu tamka ushujaa, sababu ukitamka ushujaa katikati ya udhaifu, udhaifu unaondoka na kuja ushujaa, sababu Mungu katika ulimwengu wa roho anajua kwamba ulimwengu wa roho unaelewa kwamba mtu amevyoumbwa anatamka anachokihitaji, sio alicho nacho. Kwa wakati wewe una udhaifu, Mungu anasema tamka ushujaa. Wakati wewe una umaskini, tamka mafanikio. Wakati wewe umeshindwa, tamka kushinda. Wakati wewe ni mgonjwa, tamka uponyaji. Wakati huna kitu, tamka kuwa na kitu, ili ulimwengu wa roho uingie kazini upande wako na kuzalisha kile kitu kwenye maisha yako, sababu katika ulimwengu wa roho unajua kwamba mtu akitamka hicho ndicho anachokihitaji.
Amen.
Biblia inatuambiaje? Pale kuna mwanamke mmoja anatoka na damu miaka 12. Kila kitu kimekataa, hospitali imeshindikana. Biblia inasema amepoteza mali zake kwa mikono ya matabibu wengi. Aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akasema moyoni mwake, nitajisogeza niguse pindo la vazi la Yesu, nikigusa tu damu yangu itakauka. Kwa hiyo matokeo ya damu kukauka alipogusa pindo la vazi la Yesu ilikuwa ni matokeo ya yeye kusema ndani ya moyo wake. Kwa asingesema ndani ya moyo wake, asingepokea uponyaji. Sababu Biblia inasema alisema ndani ya moyo wake. Sikiliza, aliposema ndani ya moyo wake maana nini? Ndio maana ni muhimu kujisemesha kila siku mpaka moyo wako kwanza udake, moyo wako ukubaliane na kile unachokisema, moyo wako uendane na kile unachokisema, kwa sababu mtu ni wawili ndani ya mtu mmoja, mtu ni 2 in 1. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 28, Mungu aliumba mtu wa ndani. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Mungu akaumba mtu wa nje. Anasema akafinyanga mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ila kuna mtu aliumbwa Mwanzo sura ya kwanza ambaye aliumbwa roho yake. Na jinsi mtu alivyo kwa jinsi ya nje ndivyo mtu alivyo kwa jinsi ya ndani. Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31, Yesu alikuwa anatoa mfano wa tajiri na Lazaro. Akasema palikuwepo mtu mmoja tajiri na mwingine maskini anaitwa Lazaro. Alikuwa na vidonda, akitamani kila siku kula makombe kutoka kwenye meza ya bwana wake. Siku moja Lazaro akafa, akaenda alikoenda. Tajiri naye akafa, akazikwa. Sasa tunajua wakifa mili inazikwa kaburini. Huko zinakwenda zinaenda roho, haendi mili. Neno la Mungu linasemaje? Kwamba tajiri alipokuwa kule kuzimu katika mateso, aliyainua macho yake akamwona kwa mbali Ibrahimu na Lazaro kifuani kwa Ibrahimu.
Akamwambia, baba yangu Ibrahim, mtume Lazaro achovye maji katika kidole chake, anidondoshe angalau tone moja katika ulimi wangu ili nipoze maumivu. Wakaanza kuongea pale. Tunajua tajiri alikufa akazikwa, Lazaro akafa akazikwa. Hawakuzikwa makaburi yanayofanana, kila mtu alizikwa kaburi la kwake, kila mtu alizikwa eneo la kwake, kila mtu alizikwa muda wa kwake. Lakini kule chini zilienda roho na walitambuana kwamba yule ni Ibrahim, yule ni Lazaro, ni tajiri.
Amen.
Na wakaanza kuongea, anasema mtume Lazaro, kwa maana wana masikio, wana mdomo, wana macho. Biblia inasema aliyainua macho yake kwa mbali akamuona. Kwa macho yanaona, roho ina macho pia, ina sauti, inaongea. Na akasema, akamwambia Ibrahim achovye kidole chake, maana ina mikono na ina vidole. Anasema nidondeshe angalau tone moja katika ulimi wangu, maana ina ulimi na ina kinywa. Wana ubongo, roho ina ubongo pia. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema alisema moyoni mwake. Moyo, Biblia ikiandika moyo inamaanisha roho na nafsi pamoja. Roho inapokuwa na nafsi pamoja kinaitwa moyo. Kwa aliposema akaisemesha, akasema moyoni mwake. Ndio maana Mungu kabla hajajibu sauti yako ya nje anaangalia pia sauti yako ya ndani kwanza. Ndio maana Biblia inasema hawa watu wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa Mungu mtu akiwa anamwabudu anaangalia. Ndio maana Mungu hadanganywi wala havutwi na kile kinachosemwa nje, anavutwa na kinachosemwa ndani. Ndio maana katikati ya kuabudu Mungu aliangalia sema hawa watu huniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Nasema ninatafuta mtu ambaye ananiabudu katika roho na kweli, sababu anajua mtu wa ndani huwa hadanganyi. Mtu wa nje anaweza kudanganya, lakini mtu wa ndani hadanganyi. Na Mungu ana communicate kupitia mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Ndio maana kwenye Warumi 8 anatuambia roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Anashuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo Mungu anasema, anawasiliana na mtu wa ndani ambaye ni roho ya kwako. Ndio maana ni muhimu kujisemesha mpaka kwanza mtu wako wa ndani, roho yako na nafsi yako vidake ile sauti ya mtu wako wa nje, vienende na sauti ya mtu wako wa nje, ili vyote vikae kwenye njia moja, ndipo utakapoona matokeo. Ndio maana mtu akiwa dhaifu anasema mimi ni shujaa kwa jinsi ya nje, ila kwa ndani yake akuseme mimi ni shujaa, hawezi kuwa shujaa. Ndio maana mtu akiwa ni mgonjwa akaombewa akasema amina, umepona, nimepona, lakini mtu akiwa ndani anasema sijapona, nasikia maumivu, hawezi kupona. Sababu nini? Sababu mtu wa ndani ndio Mungu anamconsider zaidi kuliko mtu wa nje. Kwa mtu wako wa ndani lazima kwanza aenende sawa sawa na mtu wako wa nje, viwe pamoja. Lakini pia mtu wako wa ndani akiongea, mtu wako wa nje akiongea tofauti, kuna mali vinapishana. Unajua kwa nini tunaomba kwa sauti? Unapomba kwa sauti unafunga masikio ya mtu wako wa ndani asiwaze kitu kingine chochote zaidi ya kile ambacho unajisemesha. Ndio maana Daudi alikuwa na mtindo, alikuwa akikutana na magumu anajifungia, anaambia nafsi yangu mbona kuinama, mtumaini Bwana, ipo siku utaona wokovu wake. Daudi anaisemesha nafsi ya kwake, anaambia nafsi yangu mbona unainama, usichoke, mtumaini Bwana, utauona wokovu wa kwake. Anaisemesha nafsi yake mpaka nafsi yake inainuka. Ukisikia kukata tamaa lazima ujisemeshe, nafsi yangu mbona unakata tamaa, imani yako umepeleka wapi? Nafsi yangu imani yako umepeleka wapi? Tumaini Bwana, rudi kwa Bwana, tafakari neno lake. Nafsi yangu acha kuwaza magumu, acha kuwaza vikwazo, acha kuwaza majaribu. Nafsi yangu tafakari neno la Bwana ili lifunguke lizae matunda kwenye maisha yako. Njia mojawapo ya kupenya katikati ya giza kuu ni kwa kutumia kinywa cha kwako, sababu Mungu ameweka dunia kama shamba, chochote unachokipanda kinaota. Kwa hiyo haijalishi wengine wanapitia nini, ila wewe unapitia nini. Sikiliza nikwambie, kwa Mungu huwa haimati dunia inapitia nini, huwa inamata wewe umeamua kupitia nini. Ndio maana duniani haupaswi kufuata mkumbo, fuata neno, sio mkumbo. Ndio maana vyombo vya habari vikitangaza taarifa fulani, wewe angalia neno inatangaza nini. Sababu Zaburi 9:1 inatuambiaje? 1000 wataanguka mkono wako wa kuume na 10,000 mkono wako wa kushoto, ila wewe haitakukaribia. Kwa issue sio wangapi wanakufa, issue sio wangapi wanaathirika, issue sio wangapi wanaanguka. Biblia inasemaje? Mimi haitanikaribia. Na hajasema utaanguka mbali, mkono wako wa kuume na kushoto, maana wako karibu na wewe. Kwa hata kama mtu wa nyumba moja na wewe akianguka kwa jambo fulani, mwambie mimi sianguki, kwa sababu neno linasema haitanikaribia mimi. Kwa sababu kila mmoja na roho ya kwake, kila mmoja na mahusiano yake kibinafsi na Mungu wake, kila mmoja. Kwa Mungu hatuendagi kijumla, kwa Mungu hatuendagi kifamilia, kwa Mungu unaenda mmoja mmoja. Kwa Mungu kila mtu ni imani. Biblia inasema mwenye haki wangu, hajasema wenye haki wangu, sema mwenye haki wangu. Kwa hiyo tuko kwenye nyumba moja, tupo wenye haki wengi, ila kila mmoja anasema ataishi kwa imani yake, sio kwa imani yao. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, sio kwa imani yao. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuko nyumba moja, mke na mme, baba na watoto, mjomba na shangazi, wote tupo kwenye nyumba moja. Wakaanguka wengine, wengine tunabaki tumesimama. Kwani kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, na imani ni kuwa na hakika mambo utajua kwamba katikati ya watu 10,000 wakianguka mkono wangu wa kushoto na 1,000 mkono wangu wa kuume, neno la Mungu linasema nina uhakika kwamba mimi haitanikaribia na nitasimama. Kwa hiyo asema inua macho yako utazame pande zote. Katikati ya changamoto unayokutana nayo, jifunze kuinua macho yako na kutazama kitu tofauti na kile.